Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Bana, unaambiwa hali imeshakuwa ngumu WCB, na hatimaye moto umezidi kuwaka mpaka sasa umeweza kufika kwa wakubwa wenyewe. Hapa nazungumzia kwa mameneja. Of course kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuendelea hapa kati, na baadhi ya vitu hivyo bana ndo kama vile vya Harmonize kuweza kumchokonoa fulani hivi Diamond Platinumz na kuweza kuweka siri zake zote nje na kuweza kufanya raia waweze kuona kile ambacho Harmonize alikuwa akifanyiwa na Diamond Platinumz. Sasa mara tu baada ya story hiyo kuweza kwenda viral na mengi sana yameweza kuibuka bana. Unajua siku zote ukitaka kumfanyia mtu ubaya angalia na kesho yako itakuwaje, si ndio? Alafu pia unapokuwa unamfanyia mtu ubaya basi lazima uweze kutengeneza marafiki kwa ukubwa zaidi, ili baadaye waweze kukutetea katika lile baya ambalo wewe umeweza kulifanya. Lakini yote ya yote sio vizuri kuweza kufanya baya au kumfanyia mtu kitu kibaya au kuweza kumkomoa mtu kwa kitu fulani ambacho unajua kabisa kikimfikia kitakuwa ni mbaya, inakuwa sio poa sana. Sasa tumeweza kuona wanakuambia malipo ni hapa hapa duniani, na hatimaye Harmonize aliweza kufunguka, na bana baada ya kuweza kufunguka bana, Sallam SK naye ameweza kufanya jambo zito kwa Diamond Platinumz. Mimi mwenyewe sijaamini amini, ila of course huu hapa ndo ukweli na nimekuletea hapa kupitia King Po TV right now. Kikubwa tafadhali tu endelea kuwa nami mpaka hapo mwisho video hii hapa, ila usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayo kujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo__TV. Ukitufollow utafollow back, and then kama utakuwa na ujumbe wote wa maandishi basi usisite kabisa kuweza kututumia. Bana, unaambiwa mambo yamezidi kuwa makubwa sana. Of course kwa sasa naweza nikasema Bongo Flava imezidi kuchangamka, lakini kuchangamka kwa Bongo Flava ni kupitia masuala ya kiki. Yaani kiki kwa sasa inazungumzika sana kupitia mziki wote Bongo Flava. Lakini cha ajabu burudani ama mziki ama kazi ya msanii inakuwa isogei kama vile ambavyo kiki yake imeweza kuchukua uhatua mkubwa sana wa kuweza kufikisha namba kubwa sana katika upande wa kufuatilia katika masuala yale pale. Si unajua tukitazama mpaka sasa video ya Harmonize licha ya kufanya haya ambayo ameweza kuyafanya, video ya Harmonize mpaka sasa ina jumla ya views. Naizungumzia ile video ambayo ameweza kuitoa hivi soon, ni ile ya Outside. So ameweza kufikisha views hawa hapa ambao na kusomea idadi yake, ndio kupitia akaunti yake ya Instagram, Harmonize mwenyewe na video yake ile ya Outside mpaka sasa ina siku 8 na jumla ya views ni 952,000. Bana, sijui kama mnaelewa elewa hapa. Yaani hapa na wiki moja na siku moja, video ya Harmonize ina jumla ya views 952,000, ambapo sio kitu cha kawaida kwa upande wa Harmonize, kwa sababu tumeshamuelewa kwamba ni mtu ambaye akifanya kazi lazima kazi iweze kuitika. Yaani 952,000 hapa ni sawa na siku moja tu kwa upande wa Harmonize kwa kipindi kile alikuwa akifanya kazi zake. Sasa sijajua kwamba kwa sasa mambo yale yaliyokuwa na ikisemekana kwamba huenda Harmonize ana boost ndo amekuwa amepunguzwa hivi design kama au iko vipi. Anyway, sio mbaya sana kwa sababu siku zote mapambano lazima yaweze kuendelea, hata kama unakatishwa tamaa kiasi gani lazima uweze kupambana zaidi. Sasa hatari ya bwana ya mjini mara tu baada ya Harmonize kuweza kushuka Bongo ni ile pale ya kuweza kuzungumza kwa ukubwa sana sakata ambalo linaendelea pale WCB, na aliweza kuzungumza ya moyoni. Mimi nampongeza Harmonize, kaweza kutoa dukuduku lake lote la moyoni. Sasa sijajua kama ataendelea tena kuzungumzia kuhusu masuala ya WCB, kwa sababu kama kuzungumza ameweza kuzungumza na bahati mbaya naweza nikasema hajajibiwa. Sasa kujibiwa huko kutojibiwa huko bwana pia kumeweza kuleta gumzo, lakini watu wamesema kwamba Harmonize kajibiwa kijanja. Kwa Sababu tukienda kwa Diamond Platinumz aliweza kumposti Rayvanny kuweza kuashiria kwamba wana umoja bado, wana urafiki bado na maisha yanaendelea katika furaha na amani, hivyo licha ya voice note kuweza kuvujishwa. Lakini pia tukienda kuangalia katika upande wa mameneja zake, rafiki zake wa karibu na Diamond Platinumz waliweza kuonesha kama wako busy na masuala ya kazi. Sasa jibu la meneja yake ambaye anamzungumzia ni Sallam SK, alichokifanya kwa Diamond Platinumz hiki hapa ambacho kimeweza kuwashangaza wengi. E bana, nyimbo 40 sio nyimbo ndogo ujue, ni nyimbo nyingi sana. Sasa Sallam SK kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuposti chatting zake yeye pamoja na Diamond Platinumz, lakini chati zile bana, Diamond Platinumz alikuwa ikionyesha wazi kabisa kwamba ameweza kumtumia nyimbo bosi wake Sallam SK, na Sallam aliweza kuandika hivi ambavyo na kusomea. Aliweza kuandika na nyimbo kama 40, natakiwa nichague chache tu ndio zitoke. E bana, hizi ni kama hapa ni nyimbo 40 za Diamond Platinumz. Aliweza kumtumia Sallam SK. Kwa hiyo Sallam SK as manager achague ngoma gani ambazo ziende mjini. Nikiangalia hapa katika listi naona kuna ngoma ambayo ina dakika 2 na sekunde 7, kuna nyingine na dakika 2 na sekunde 20, kuna nyingine hapa ina dakika 3 na sekunde 36, kuna nyingine dakika 3 na sekunde 16, kuna nyingine hapa na dakika 3 na sekunde 40, kuna nyingine na dakika 4 na sekunde 23. Nyimbo ni nyingi sana ambazo zinaonekana hapa na zinaonekana kabisa kwamba zipo katika mpangilio uliokamilika, na kilichobakia kwamba tu waweze kuchagua ngoma gani iweze kwenda mjini. Sasa jambo hili bana limeweza kuzua gumzo kubwa sana, na baadhi ya watu wamesema kwamba WCB wanatafuta pa kutokea. Yani ni kama anamkwepa Harmonize na wanaamua kutumia kiki ya Harmonize hii kuweza kutangaza mambo yao. Tumeweza kuona wameweza kutangaza masuala ya business na vitu kama hivyo hapo, lakini tukienda katika uhalisia, siku zote bana, kazi ni akili. Ukiona fursa usiachie, yani unajua that's why leo tunamzungumzia Sallam SK kwa sababu ya Harmonize aliweza kufunguka yale aliyozungumza, lakini pia tunaona mengi tu ambayo yakiendelea kwa sasa kupitia record label ya WCB pale, na mengi yanazidi kuendelea kujitokeza, na hapa hapa kupitia King Po TV tutazidi kuhabarishana na kupeana yale ma infos mapya mapya. Sasa wewe ni nani mpaka ukose na kwa haipendezi, au sio? Kwa hiyo hapa hapa King Po TV endelea kuweza kuungana nasi kwa kusubscribe na kutani all notification, lakini usisahau pia kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Ndio hivyo hivyo bana, ndio kusubscribe of course, so mbaya nikikukumbusha tena, lakini kubonyeza like hiyo itakuwa poa sana, na comment zako pia kwa muda huu hapa zinahusika sana. Hebu niambie, nyimbo 40 zilizotangazwa na Sallam SK, unafikiri ni jibu tosha kwenda kwa Harmonize? Unafikiri kwamba Sallam SK ameweza kumjibu Harmonize kwa namna fulani hivi kwamba hapa ni kazi tu? Haya bana, lolote lile angusha comment zako hapo chini, mambo kae poa sana. Sina la ziada, na hii ni King Po TV, the best quality.